Ni siku nyingine tena, zimebakia siku chache sana kuelekea kwenye kongamano la maombi, Family Impartation Prayer Conference. Ni kongamano ambalo litakwenda kufanyika hapa Atlanta, Georgia, wiki hii ya tarehe 30, 31 na tarehe 1, yani mwezi huu wa 8. Ninaomba tuweze kuungana pamoja, na pia kabla sijaendelea nikwambie kwamba nina mtumishi wa Mungu Mchungaji Edson Mwinami kutoka hapa Atlanta, Georgia, na atakwenda kutueleza kuhusu msamaha. Yaani kabla hatujaingia kuwa imparted katika kuomba, the Spirit of God itakwenda kuimpart watu kwa kuomba, na maombi haya lazima yafanyike kwa msamaha na kuachilia watu waliokukosea. Kuna watu ambao umewashikilia ndani ya mioyo yako, ndani ya moyo wako ambao huwezi kuwaachilia. Neno msamaha, kusamehe watoto wako, kusamehe wazazi wako, kusamehe ndugu zako, kusamehe familia yako na jamii mbalimbali ambayo katika community watu unakuta watu wameshikilia mazito ndani ya mioyo yao. Sasa mtumishi wa Mungu, Mchungaji Mwinami, hebu naomba tuweze kuzungumza kwa kifupi kuhusu hii subject, na watu hasa wanapoingia katika kuomba, nini ambacho kifanyike? Mtu wakati mwingine unasema ninaenda kusali, ninaenda kanisani, kitu gani kifanyike ili Mungu aweze kusikia maombi yako? Na ukisoma katika Biblia, nilikuwa napitia maandiko, ukisoma katika kitabu cha Matthew chapter 6 verse 15, Biblia inasema kwamba but if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Your Father will not forgive your sin if you do not forgive others their sin. Kwa hiyo hebu wow. Mchungaji Mwinami, tunapoenda kuomba, karibu karibu katika hili. Amen.
Na ndio maana mara nyingine kabla ya kuomba tunamwendea Mungu, tunamuomba aturehemu. Kuna dhambi zile ambazo hatuzikumbuki, tusamehe Mungu kabla hatujaanza kuomba, kabla hatujaliitia jina lako kwa ajili ya mambo haya na yale, kama ni ya kupatana katika vikundi kama hivi, au kama ni mambo yako binafsi, tunaenda mara moja tunamwambia Mungu turehemu kwa yale tuliyoyakosea, tuliyokutenda dhambi. Mungu anarehemu mara moja. Na kwa sababu na wewe una ile tabia ya kusamehe na kumove on mara moja, hutakumbuka maovu, hutakumbuka magumu yoyote, hutakumbuka mambo ambayo mtu alikukosea huko nyuma, iwe ni watoto, iwe ni nani. Mimi nimejifunza sana kusamehe kwa ajili ya watoto. Nilikuwa mgumu sana zamani, lakini Mungu alinifundisha, nilipitia vipindi, Mungu akanifunza, nikafika mahali Mungu alisema nami kwa njia hii, akasema kama wewe unakuwa mgumu kusamehe watoto wako, hawa ni watoto wako, lakini wewe pia ni mtoto wa Mungu. Baba yako ni Mungu, hawa watoto wewe ndiye baba yao. Kama baba hawezi kusamehe watoto, na Mungu asipokusamehe wewe itakuwa ni kosa. Hilo neno Mungu alilitumia kusema nami, na ndipo alipogeuza nia yangu, nikasema Mungu ni rehemu, sirudii tena. Nitakuwa mwepesi kusamehe, nitakuwa mwepesi kusahau. Mara nyingine hata tunapoishi nakuta watoto anaweza ananiambia baba nisamehe, nilifanya. Naambia ni nini? Mbona mimi sikumbuki? Nasahau kabisa. Kwa sababu nilimuomba Mungu kwamba Mungu, naomba niwe mwepesi kusamehe na nisahau. Na kweli baada ya muda Mungu akanisaidia, nikawa na samehe haraka na kumove on, sitaki nisumbuke na jambo lolote. Na tukijizoeza katika hili, impact ya maombi yetu haitakuwa ya kawaida. Na hata huu mkutano tunapokutana siku za Ijumaa, ni mambo mengi yanatokea katika ulimwengu wa roho. Kama Mungu angetufunulia tuone mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho, hakuna hata mmoja angeacha kuomba.
Haya maombi mnayoomba kila siku Ijumaa hapa sio kazi ya bure. Kuna majeruhi mengi katika roho, adui anapata tabu. Na mara nyingine katika anga, mahali ulipo, katika nyumba au katika jengo lolote, shetani anashinda kukatiza huko juu kwa sababu ya ile nguvu ya maombi inayotoka hapo ulipo. Na kwa pamoja tunapoungana katika chumba hiki, Mungu anaangalia, anasema siwezi kuacha kuhudhuria katikati ya wanangu kama hawa wanaoomba. Hawezi kuacha, anakuja mara moja. Ni jukumu.
Amen. Mtumishi wa Mungu, hapo mwanzo umegusia kwamba kuhusu msamaha. Ninaona imekuwa ni ngumu sana kwa kipindi ambacho mtu amekosewa, hasa mzazi anapofikia katika hali ambayo amekata tamaa. Wakati mwingine anajikuta anakuwa hana ule msamaha wa dhati kwa ajili ya mtoto au kwa mtu mwingine. Ni sawa na kwamba wakati kipindi kile Petro alipomwendea Yesu akamwambia, Bwana, ni mara ngapi ninaweza nikamsamehe ndugu yangu akinikosea? Na hii imekuwa ni ngumu sana. Na kumbuka maandiko yanasema kwamba Yesu alisema kwamba hata 7 mara 70. Sasa hili limekuwa ni challenge sana sana sana, hasa kwenye jamii. Tunapoelekea kwenye kongamano, ulikuwa na advice nini hasa kwenye upande wa msamaha, kusamehe, hasa kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya watoto wao, ili waweze maombi yao yaweze kusikika wanapokuwa wanaomba, hata kwa ndugu zao pia. Amen.
Kwa hiyo msamaha ndilo neno Mungu ananena kwetu. Na mimi ninamsihi Mungu ya kwamba kila mmoja wetu hapa ndani, Mungu akupe neema ya kusamehe haraka. Mungu akupe neema ya kuona kwamba kila mmoja ana qualify kupokea msamaha wako. Na kama mtu akikukosea, kama ni watoto, hasa watoto, niseme sana katika watoto, ninajua kwa sababu ninao watoto, nimeyapitia. Ukidhani kwamba watoto wako ni wagumu, basi sikiliza ushuhuda wa watu wengine pia waliolea watoto. Watoto wako sio wabaya hivyo. Maombi unayoomba Mungu anayasikia. Akija kugeuza mioyo watoto utashangaa. It's just a matter of time. Watarudi tu kama wameshapotea, unafikiri wameenda huko, watageuza, watarudi nyumbani kwa Mungu, kwa nguvu ya Mungu. Utakuwa ni ushuhuda na hata wewe mwenyewe utashangaa. Kama hujafika huko, Mungu anaweza kukufikisha. Mungu akupe neema ya kuliona hilo. Asamehe vyovyote wanavyofanya. Mume wako anaweza kuwa msumbufu, msamehe. Mke wako anaweza kuwa msumbufu, msamehe. Jirani yako vivyo hivyo, ndugu yako vivyo hivyo. Na kwa njia hii impact ya maombi yetu itakuwa na nguvu hata kabla hujatamka kitu kuomba kwa Mungu, kwa sababu mahali hapo ni pagumu sana. Wakristo wengi wanashindwa kuwa na moyo wa msamaha kwa sababu ya mambo wanayoyabeba katika mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba niombe saa hii. Ninajua kati yetu tupo tulio wagumu kusamehe. Ninajua kati yetu tupo tunaosumbuka na msamaha. Tunazo excuse, tunazo sababu nyingi za kutosamehe. Najua masumbufu haya yapo, sio bure.
Asante sana Mchungaji Mwinami. Binafsi moyo wangu nasikia fukuto la nguvu sana, Roho Mtakatifu akienda kuhudumia kila mmoja katika kongamano hili la maombi, a Family Impartation Prayer Conference. Ninaona uwepo wa Mungu ukishuka mahali pale. Ukisoma katika maandiko, Biblia inasema katika Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 12, Biblia inasema kwamba nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitasikia au nitajibu. Kwa kweli naona nguvu ya ajabu sana, familia zikiwa zimekusanyika na Kumlilia Mungu kwa ajili ya familia zetu. Oh, uwepo wa Mungu naamini utakwenda kushuka na kila mmoja atahudumiwa kadri alivyokuwa amepokea. Na kwa sababu tumejifunza maneno ya msamaha, tumejifunza siri ya kuomba, lazima Roho Mtakatifu akaonekane. Wewe ulikuwa unaonaje, mtumishi wa Mungu, katika hilo, katika kongamano tunakoelekea kwenye kongamano?
Na hata tutakapokutana hapa mwisho wa mwezi huu, shetani atajua na wala hatang'aa mahali karibu yetu.
Haleluya.
Kwa sababu ile nguvu itakayotoka katika huu mmoja itakuwa ni nguvu ambayo adui hawezi kukatiza. Ni nguvu ambayo Mungu atakapojihudhurisha pale ataangalia, atasema hapa ndipo watumishi wangu, watoto wangu walipo. Mungu anafurahia, Mungu anajivunia. Akiangalia katika mioyo yetu, hatudaiwi, hatuna tashwishi ndani ya mioyo yetu. Tumemsihi Mungu atusaidie, atupe neema, tuwe safi, tusamehe waliotukosea. Kwa hiyo tukikutana hapa, hiyo nguvu, sina namna ya kueleza, lakini najua wote tunaelewa. Na kwa njia hii, wewe unayepata shida juu ya kusamehe, Mungu atakupa neema kwa maombi haya jioni ya leo na neno hili. Soma over and over hilo neno, litafakari, na ili Roho Mtakatifu akufundishe. Roho Mtakatifu atakufundisha mambo mengi kuliko haya ninayoongea, kwa sababu hili ni neno lake, sio neno la mtu, ni neno lake. Ukilisoma, Mungu atakutana na wewe mahali ulipo, atakufundisha vitu ambavyo hakuna mtu amewahi kukufundisha. Kwa hiyo soma tena hili neno over and over, ili Mungu afanye kazi ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu. Sote kwa pamoja tuwe watu wa kusamehe haraka, tusikae na machungu mioyoni, wala tusipate taabu, maombi yetu yasichelewe kujibiwa kwa sababu ya masumbufu ndani ya mioyo. Haleluya. Kama upo basi andaa moyo wako. Kama upo unaona neno hili ni lako, uwe mwaminifu, andaa moyo wako. Tunapoomba haya maombi yakumbatie, mwambie Mungu na kushukuru Mungu kunikumbuka, na kushukuru Mungu kukutana na mimi, na kushukuru Mungu kunigusa, na kushukuru Mungu kuniandaa, kwa sababu haya ni maandalizi, Mungu anatuandaa.
Mchungaji Mwinami, ngoja nikuulize swali moja. Mara nyingi wazazi tunapoomba au wanapoomba, watumishi wa Mungu wanalia kwa ajili ya watoto wao wa kiume na wa kike ambao wametekwa na dunia, hawashikiki. Wakati mwingine tunapofunga na kuomba, tunahitaji kwamba tuweze kupokea majibu yaliyochanya, lakini wakati mwingine unajikuta labda kadri unavyozidi kuomba, unapougulia na kumlilia Mungu, ndo unakuta mtoto ndo anabadilika kabisa, yaani kama vile umetia mafuta kwenye moto. Sasa hili unawashauri vipi wazazi? Wengine wanafikia mpaka kukata tamaa ya kuomba tena, wanasema basi mimi nimeamua kuiachia dunia huyu mtoto, nimechoka kusema, nimechoka hata kuomba. Ni kweli unaweza uka feel the pain jinsi wanayopitia. Unamshauri nini mzazi anayepitia jambo kama hili? Amen.
Ngoja nikwambie, hawa watoto kwa maombi haya tunayoomba, hata wakionyesha tabia ambayo huielewi, their days are numbered for that. Haitachukua muda mrefu, watoto watageuka, watakuwa marafiki, nguvu ya Mungu itakuwa ndani yao, hapana mfano wake. Ni kwa kipindi kifupi tu unaona hayo mambo kwa watoto, lakini Mungu anayaachia hayo kwa watoto ili pia kutufunza sisi.
Hiyo ni shule nzuri sana. Challenges zinapotokea katika maisha yetu, tunasikia vibaya, tunaumia, lakini zina mafundisho na Mungu anaziachia kwa makusudi ili kutukomaza karakta zetu. Karakta zetu ni za muhimu kuliko kitu chochote kingine katika utumishi wetu. Mungu asifiwe sana. Karakta zetu ni muhimu sana. Mimi huwa nawaambia watu siku zote, nawaambia pesa sio shida, vitu sio shida. Mungu ana vitu vingi, lakini Mungu yuko concerned na karakta zetu katika utumishi wetu, kwa sababu pesa, Mungu anaweza kaleta pesa kwa njia yote ile, lakini kama pesa zikikutia kichaa, hizo pesa hazikufai. Mungu anapoangalia anasema wewe ni bora kuliko hizo pesa. Kama zitakutia kichaa, basi bora usubiri kidogo, karakta yako ijengwe vizuri, kama itakapofikia mahali ambapo inaweza ikavumilia kukaa na hizo pesa. Maanake pesa zinawatia watu kichaa, na Mungu hataki tutiwe kichaa na pesa. Anataka pesa zile zikifika zinayo matumizi tayari, kusudi la Mungu, ufalme wa Mungu unakwenda, pesa zinatumika katika ufalme. Mungu anataka tuwe na pesa, Mungu anataka tuwe na vitu, lakini vile vitu visigeuze mioyo yetu. Vile vitu vihusike katika kujenga ufalme wa Mungu.